Will make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado.
Kwa hakika Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Katika serikali zile zote duniani ambazo tunaweza sema lazima kuwe na opposition. Na opposition ni muhimu zaidi kuweka government on toes, kujua ya kwamba wanafuatilia yale mambo ambayo walitimiza na sio ile ambayo yalitimiza, pia matumizi ya pesa na mambo mengi sana ambayo serikali inaweza kuwa ikifanya kinyume nyume. Rigathi Gachagua anasimamia nafasi yake nzuri sana kama mpinzani mkuu wa serikali pale ambapo anafuata William Samoei Ruto na kwa kutoa mambo fiche fiche ambayo yanafanya William Samoei Ruto ana retreat na mengine kufunguka kwa kusema makosa ambayo yeye mwenyewe amefanya. Sikiza hii video utashtuka wewe mwenyewe.
Jana tumekuwa pale Katanga tukaeleza maneno vile Kasongo anapanga. Unajua huyu Kasongo na watu yake wamejua wanaenda nyumbani. Sasa wanasema ati ni injury time. Wamesema waimbe kila kitu kwa hii dunia ya Kenya, ndio wakienda nyumbani wakuwe na mali. So tukamtangaza, na hiyo ndio kazi yetu sasa going forward. Na yeye amekasirika, naambiwa hakulala hata hakukula. Nimemuona huko Busia anawaka moto, amesahau ameenda maendeleo kwa Waluhya, anaongea tu mambo ya Riggy G na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamuanika, hiyo imepotea. Amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi bilioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion anaitwa China Railways. Mtu ya Kasongo anaitwa CBRC amequote 29 billion. Yule amepata tenda ni huyu ya 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29. Bilioni 7 apewe. Amechukua huyu ya 22 billion ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Nimemwanika jana, imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea. Na nikwambie Kasongo, hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya, ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo ya mauaji. But mimi nataka nishukuru civil servants na public officials ambaye wanatuletea information, wale wananiletea hiyo maneno ya 7 billion. Mkijua Kasongo anapanga kuiba kitu, mnatafuta Methu, Karungo, Malala, Kalonzo, Wamalwa, mimi, mtafute njia, mjifiche. Mpige na ile signal, msipige na WhatsApp. Wameanza kusikiza WhatsApp. Mtuambie maneno. Tukipata microphone tunatangaza Kasongo. Inapotea. Aendelee kukasirika. Neguo. Because wamesema wanaenda nyumbani. Yeye wanasema ati ni injury time. Ati wachukue kila kitu ya Kenya. Mpaka hii Kenya huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa sitaki kufanya kazi nyingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia, Aramemerageria mata ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough.
Ni kweli kabisa, hata Bible husema shetani hukuja kuua, kuiba na kuangamiza. So vitu nyingi sana zinafanyika nchini Kenya, unashindwa, hatupati hata jawabu. Hata watu wakikufa hatuambiwi ni kwa jinsi gani ambapo wamekufa. Mambo mengine hata unaona kabisa hesabu haziingiani. Kwa jinsi gani unasikia mtu mheshimiwa anagongana na basi, basi lenyewe hakuna mtu hata alichukua ka video ama kapicha. Hakuna mtu ametokelezea kutoa ushahidi, alafu anapotelea hivyo. Wengi wameanguka na madege, wengine hata hatujui kulikuwa aje. Kunakosekana ukweli kabisa wa familia na Kenya kwa ujumla. Nataka usikize huyu naibu wa DCP naye aliamua kuchoma zaidi.
Taifa letu liko mahali pabaya kabisa. Juzi mumesikia Mheshimiwa party leader wangu Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Eugene Wamalwa wakieleza Wakenya mahali tumefika, kwamba taifa letu sasa hivi wameiba kila kitu. Sasa hivi serikali imepoteza all the state corporations kwa mtu mmoja, na huyo mtu anajulikana, na huyo mtu anaitwa William Ruto, kwamba ameiba kila kitu, kampuni zetu zote, kutoka kwa askari kwenda kwa Safaricom, kwenda kwa Kenya Ports Authority, KPA. Party leader wetu alitueleza jana jinsi vile ameiba mambo hayo. Mimi najua viongozi wetu wa United Opposition watapeana mwelekeo dhabiti jinsi vile tunaenda kuhakikisha kwamba tumeprotect the state assets ambazo zimeibwa na huyu Kasongo. Lakini leo viongozi wangu, ningependa kwamba we should address one serious issue. Apart from hiyo ya kuiba, kuna jambo linaendelea Kenya yetu ambaye tusipotazama vizuri hata sisi wenyewe hatutafika. We have the strategic state assassinations that are going on in this country. And I want to mention here today ya kwamba hatuwezi kuwa nchi ambayo viongozi wale ambao wanatishia uongozi wa regime hii wanauliwa na wote wanaambiwa kwamba wanazikwa within 72 hours. Haiwezi kuwa. Mheshimiwa Kalonzo, wakati mkubwa wa majeshi aliuawa Kenya hii, niliona ulikuwa mstari wa mbele kuitisha ripoti yake. Mpaka leo hii walifunikia hiyo maneno, they compromised the report, na hatujaambiwa mpaka leo hii kwa nini yule General Ogolla alikufa. Sasa tunaambiwa in 2027, by the time tunafika 2027, yule mkubwa wa jeshi anapangwa atoke kwa kabila yake yeye mwenyewe. Leo hii Rais William Ruto ako kule Western Region, anasema anazindua miradi, but we want to ask President William Ruto, kabla uzindue zile miradi za kule Western Region leo, tungependa utuambie mtoto wetu Cyrus Jirongo alikufa aje? Aligongwa na basi ambaye mpaka leo hatujaambiwa hiyo basi ni nani, hata mtu mmoja hajajitokeza. And I want to say here, party leader wetu, kwa niaba ya familia ya Jirongo, kwamba 2 weeks before Jirongo alikufa, alikuwa amesign consent ya ile shamba ya Ruai. So we want to ask the president, you must be accountable. Hauwezi kuwa unachukua viongozi wetu wanaenda na unawazika within 72 hours. Mpaka leo mimi naandika kitabu ya kuuliza who killed Amolo. Hatujui Raila kama alikufia Kenya ama India. We want answers. So Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tusipouliza haya maswali, watu wengi wanaogopa kuuliza. Tusipouliza haya maswali, tunaenda kuangamia. Hata sisi wenyewe tutakuwa tunasema one term na hatutakuwa sure kwamba tunafika kule. Mwisho, Mheshimiwa Methu, wewe ndio umesema watu waache kutumia ndege. Tungependa ripoti kamili ya kifo ya Mheshimiwa Ng'eno. Tungependa tujue hiyo ndege nini ilifanyika, kwa nini alitoka Nairobi na ndege tofauti akawekwa kwa hii ambayo inaenda kuanguka. We want those answers. And Mr. President, we will not allow you to move on kama huja account vifo za viongozi wetu, because hata sisi ndio tunaenda kuwa next. Kwanza wewe Methu. Mimi nimeambia Methu, mimi kabla nipande ndege yoyote mpaka nikuwe nimekaa kwa hiyo ndege na George Ruto ama Charlene Ruto, ama si hivyo mimi sipandi.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.